Wapendwa, bado kuna wazungumzaji wachache kutoka kwenye huduma kwetu. Praise Power kama kituo ambacho kilianzishwa na the late doctor. Kuna maneno machache, lakini kwa sasa kabla sijasema kinachoendelea, naomba nitambue uwepo wa mchungaji Simtovu. Pige makofi tafadhali. Mshenga wangu huyo, Mungu akubariki sana. Lakini kwa sasa wakati anajiandaa msemaji wa makanisa ya Mlima wa Moto Pastor Dickson Masima, ni kuombe Madam Ruti na kikundi cha Hekima. Najua kuna zawadi yenu kwa mama, nitakuja na wimbo mmoja alafu msemaji atakuja, nitatangaza pia. Tumebakiza vitu vichache kwa ajili ya chakula na vinywaji.
Haleluya. Haleluya. Naitwa Madam Ruti, mchungaji Ruti Mwamfupe. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, yetengeneza njia zako ili Yesu atende. Ninamshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa. Mimi naweza kusema kwamba mimi nimelelewa na huduma hii kwa sababu baada ya kuokoka Mungu aliniweka mikononi mwa mtumishi wa Mungu Askofu Mwaipiana. Na leo nimeshukuru sana na namshukuru Mungu sana na nimefurahi sana kumuona Askofu Mwaipiana mahali hapa. Yeye ndiye aliyenilea, lakini pia nikaendelea kulelewa na huduma hii kwa masuala mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongozana na hekima na maarifa ya mwanamke.
Bwana Yesu apewe sifa. Nami namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa nyumbani mwa Bwana. Sisi kama Hekima na Maarifa ya Mwanamke, mama yetu alikuwa ni mama kwetu kwa sababu alikuwa ni mlezi wetu kama wanawake, na yeye kama mama huduma yake ilitugusa sana. Tunamshukuru Mungu leo kuja kusherekea maisha yake ya utumishi, maisha yaliyojaa fahari kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu mimi ni mama wa watoto watatu na watoto wangu wawili walisoma St. Mary's Tabata. Na kwa kweli wakianza kuongea lugha huwa na wakimbia. Mbele yenu ni wanawake wa hekima na maarifa ya mwanamke, ni wanawake wa Kikristo kutoka madhehebu mbalimbali. Kwa pamoja tumekuja kusherekea maisha ya mama tukiwa na zawadi. Zawadi yetu ya kwanza ni hii, zawadi ambayo tumeileta mahali hapa. Lakini zawadi yetu ya pili itakwenda kwa mama askofu. Mama, hongera sana Mama Rose Mgetta, tunakubariki sana, tunambariki Mungu kwa ajili yako. Naomba tumpatie mama yetu zawadi tuliyoiandaa kwa ajili yake.
Piga wimbo wakati mama anapewa zawadi huko.
Hii ni alama. Mchungaji Luti ni mkurugenzi wetu Hekima na Maarifa ya Mwanamke.
Amen.
Tunakupenda, tutakuombea na tutakukumbuka siku zote kwenye maombi yetu. Lakini tunayo zawadi nyingine kwa dada Rosi. Dada Rosi, kipande hiki cha nguo unaweza kukitumia hata wakati unapopika au wakati unaoga, basi wewe mwenyewe utaona wapi utumie. Ni alama kutoka kwa wanawake wenzio, wanawake wa Kikristo, na kutambua kazi kubwa unayoifanya. Zaidi ya yote tunayo sadaka ndogo tu kwa ajili yako mama.
Makofi na vigelegele kwao Hekima Group.
Basi nikukaribishe mkurugenzi, karibu.
Inuka wewe mwanamke ni jeshi. Inuka wewe mwanamke ni jeshi. Inuka wewe mwanamke ni jeshi. Inuka wewe mwanamke ni jeshi.